Jambo la kwanza, askari wetu hawajipangi sehemu ambazo zinastahili, ambazo zenye hali ambayo ya usalama. Mtu unakuta askari anaenda anasimama sehemu ambayo kwamba katikati, ambayo kwamba hakuna sehemu ya parking wala nini, anasimamisha gari, unakuta gari lingine linatoka nyuma na kuja inasababisha ajali. La pili, kwa mfano, yani vyombo vya kutoa magari barabarani, yani blackboard yale ya kuvuta magari pia nakopo hamna. Gari linaweza likakaa wiki mzima liko barabarani, mwisho wake linakuja linasababisha ajali mbili tatu. Unaona, baadaye hatimaye unakuta kwamba watu wengi wanapoteza maisha yao kwa uzembe, yani kiwastani kiuzembe. Unaona? Hapa sasa hivi kitu cha kufanyika kwamba inabidi lazima tuwe na breakdown ambazo tunahakikisha kabisa kwamba gari lisikae muda lisali moja barabarani. Na ndio chanzo kikubwa ambacho kinasababisha kwamba magari mengi yanasababisha ajali. Na la pili, miundombinu barabara zetu, kwa mfano kutoka Mlandizi kwenda Chalinze, ile sehemu dereva huwezi ukajizuia kwa sababu ile sehemu ile barabara zote zimekaa na mabonde mabonde. Kwa hiyo serikali nayo pia wale wa askari ambao kwamba wamewachukua kakae maeneo yale bado wanasimamisha magari barabarani. Njia mbovu afuta bado inachangia na askari kusimamisha gari barabarani. Kwa hiyo ndio mara nyingi unakuta kwamba ajali katika nchi yetu hazipungui, uzembe unatokana sehemu zote mbili. Ukitizama askari wetu bado pia wanafanya uzembe.
Hata ukaguzi wa leseni unaokaguliwa hapa, ukaguzi wa leseni unatakiwa usimamiwe vizuri, kwamba wahakikishe dereva anakaguliwa leseni na wahakikishe madereva kweli wewe ni dereva, kwa sababu kuna leseni zipo humu lakini sio madereva. Umeelewa eh? Akienda akipata ajali anaambiwa madereva, ili ajulikane dereva kuweza kupewa roho za watu na kuzilinda na kuangalia usalama na taratibu zote za barabarani. Pawe na vigezo vinaangaliwa, vyeti. Sawa? Ikiwezekana leseni zinaingizwa kwenye kompyuta inaangaliwa iko okay. Inaonekana ni dereva amefuzu. Kwa hiyo ukipata ajali unapata ajali kwa sababu zipi? Umeelewa eh? Lakini sasa unakuta dereva mwingine hata ukimuuliza alama hajui, na ana leseni yake kishatumia kanyanja, ana leseni ukimuuliza anakuambia mimi na leseni. Na binadamu kama binadamu ana mapungufu. Kuna maskari wengine ukimuonyesha leseni hivi hawezi kujua kama feki. Anaangalia tu nenda. Si ushamuonyesha leseni? Akienda kipata ajali huko, sifa mbovu inakuja kwa madereva wote, tunachanganywa na kwa kitu hichi kwamba madereva ndio wana vyanzo vya ajali barabarani. Na vile vile serikali inatakiwa iwe makini kwa kutoa elimu ya usalama barabarani kwa wananchi wote kuanzia huko mashuleni. Kama elimu ya uraia inavyofundishwa mashuleni, maana mimi nilisoma elimu ya uraia. Sasa na hii usalama barabarani iwe ni swala ambalo linavaliwa njuga na serikali kwamba lieleweshwe, lielimishwe, hata watembee kwa miguu wajue wajibu wao barabarani wanapokuwepo.
Gari nyingine inaweza kukaa siku 3 barabarani haijaondolewa, hakuna breakdown yote. Sasa unakuja gari ile inavokaa pale, unakuta ajali nyingine inasababisha kutokea kutokana na ile gari pale. Kwanza hakuna alama aina yote. Maana alama inayotemea kuwekwa majani. Sasa majani na kanyago matokeo yake yanaishi. Sasa kama ni usiku gari haina defector, hakuna dimo ishara yote, unakuja kushangaa gari inaingia nyuma gari nyingine. Umeelewa? Sasa swala lingine kama hilo hapo inasababisha na barabara zetu ni mbovu. Umeelewa? Alafu swala lingine kwamba barabara vile vile ingekuwa kama serikali yetu na upeo mwingine ingejaribu kutengeneza barabara za pembeni, yani za fanywa kama nani service road. Kwa mfano kama jamu inapotokea inasababisha magari mengine yapita hata pembeni kwa kuondoa msongamano. Lakini utakuta ikishatokea jamu magari yanakaa karibuni hata masaa 3 4.
Magari kwanza, magari mabovu yanayopaki barabarani yanatakiwa yachukuliwe hatua, kwa sababu naye yanachangia kuongeza ajali barabarani, huwa yanakaa muda mrefu barabarani. Isitoshe na madereva wengine wanatakiwa wazingatie kwenye zebra, sehemu wanapovuka watu kwa miguu, na trafiki, usimamishaji wao wa magari wanasimamisha ambapo sehemu zenye usalama vile vile, kwa sababu inachangia vile vile matrafiki kusababisha ajali.